Mwingine aliingia kusomesha somo la malezi, akabeba chupa ya maji, akawauliza, hii mwaiona ina uzito gani? Half liter. Akasema nikibeba kwa dakika 5 mwahisi itakuwaje? Wakasema hutosikia uzito wote. Masaa 3 mkono utauma mwalimu. Je, nikibeba siku mzima huenda ukapata shalal, mkono ukapoza eh? Akawaambia ndiyo mazito ya dunia, usiyape nafasi ya kubaki muda mrefu. Linapokuja linalokuudhi sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, achana nalo. Kiasi utakaposema lipo kwenye kifua, utafanana na wale ujiulize why, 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 na why mwisho wake, mwisho wa why ni nini? Ni zedi, ni zero. Wacha kuuliza why, utapambana na zero. Yamekuja, sema haya yatoka kwa Allah tabaraka wa taala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Khairi imekuja, hadha min fadli rabbi, unasema alhamdulillahi rabbil alamin, na maisha yanaendelea. Lakini tukimaliza kulingana na mambo yaweza kusaidia kupunguza watu wanavyoteseka na dhiki za dunia, Waislamu tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi. Kuna watu wanataka angalau ushauri. Subhanallah, watu kwa kutoijua dini leo wanaigiza kwa wasiokuwa na dini. Kuna vijana wanajitoa roho kwa ajili ya dhiki za dunia. Sasa unapomuona mwenzako haendi vizuri, mpe nasaha. Unapomuona mwenzako kazi yake haiendi vizuri, labda wewe unajua sababu, kaa naye karibu, bwana, hii kazi unaifanya makosa, hii yatakikana uifanye hivi na hivi na hivi. Leo subhanallah, hata wale tunaowaita walimu wanaofundisha mashuleni hawana msaada kwa wanafunzi wao. Hatusaidiani. Msaada si lazima wa pesa, fikra yako yaweza mbadilisha mtu. Mwalimu mmoja, namalizia khutba yangu, mwalimu mmoja aliingia darasani akiwa mgeni. Kulikuwa na mwalimu wa kike ameenda kwenye mapumziko ya kujifungua, ni mjamzito. Alipoingia kuwa ni mwalimu mgeni, akaanza kutaka kuwachangamsha wale watoto darasani. Akamuuliza mtoto, akauliza swali na akampointi mtoto fulani. Kumbe ule mtoto kwenye darasa lile aeleweka ni toto zuzu, halishiki, hajui kitu, lipo tu pale darasani. Sasa alipomuuliza swali lile, darasa lote lilicheka, wa kelele, walicheka kweli kweli. Mwalimu akajua kuna tatizo hapa. Baada ya kutoka darasani akamuuliza mmoja, kuna nini, mbona mmecheka vile? Asema, mwalimu, ulijuaje? Yule bwana hana swali utakayomuuliza anajua yule. Yule zero, negative zero. Mwalimu akasema sawa, watu wote wanamjua hivyo, hata madamu wetu anamjua hivyo. Baadaye walipobreki, mwalimu akamwagiza ule mtoto aje ofisini. Alipokwenda akamwambia, nilipoingia kutazama sura, nimeona hakuna mtoto mzuri kama wewe darasa zima, wewe ni mtoto bora sana mwenye tabia mzuri, na mimi nataka kukuonyesha ubora wako kwamba wewe ni bora kuliko wote, na hizi poems, haya mashairi nataka ukayahifadhi usiku mzima, kramu haya mashairi ninakupatia, kisha utaona vile nitakavyokufanya bora. Siku ya pili alipoingia darasani, mwalimu akafundisha, akaandika yale mashairi pale, akaanza kuyasherehesha, alafu akafuta, sema nani atayasoma haya mashairi ameyashika? Yule mtoto mjinga wanaomwita akaanza kuyasoma yale mashairi kwa nenda siendi mpaka akafika mwisho. Mwalimu akasema pigieni makofi. Wakamsherehekea, mwalimu akatoa zawadi. Walipotoka jioni, mwalimu akamwambia nipitie, akampa maswali, kesho nitauliza haya maswali yajibu. Wiki mzima yule mtoto akahisi kumbe mimi pia naweza. Huyu mtoto ameandika kwenye makala kwenye gazeti, amshukuru mwalimu, leo ni profesa kwa sababu alimjenga hisia zake. Jamani, twajengana hisia. Huu.
Ndio Uislamu unaotufunza wataawanu, si hela tu, saidieni kwa aina yote ya wema, yatasaidia kuondosha matatizo ya umma kubabaika. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal bar.